Imani ni matarajio. Waibrania mlango wa 11 na mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana yatarajiwayo. Yaani imani ni kutarajia kupokea jambo kutoka kwa Bwana. Hiyo inaitwa imani. Kwa hiyo hata huyu mwanamke kilichomfanya apone ilikuwa ni matarajio juu ya jambo analopitia. Akasema, Yesu sijawahi kukutana naye, lakini nimesikia habari zake. Kama nitapata nafasi nikagusa hata pindo lake, hata kama sitaongea naye, lakini nikigusa tu pindo lake nitakuwa nimepona. Matarajio hayo, matarajio ndiyo imani. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana yatarajiwayo. Na ndiyo maana Biblia inasema kwamba wala hatuenendi kwa kuona, bali kwa imani. Imani inashughulika na vitu visivyoonekana kana kwamba vipo. Kazi ya imani ni kuleta vitu visivyoonekana, kuvileta hadharani.